Na nataka niendelee mahali ambapo niliishia kwenye session ya kwanza. Nikukaribishe kama ulikosa kwenye session iliyopita ambayo tunaifanya mapema. Kama wewe ni mgeni, ni vizuri ujue kwamba hapa kanisani tunafundisha neno mara mbili Jumapili. Session ya kwanza inaanza saa 3:10. Ibada inaanza saa 3 na dakika kamili. Tunafungua ibada kwa dakika 10, alafu saa 3:10. Naomba nitengenezee njia. Thank you. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So saa 3:10 tunaanza session ya kwanza ya mafundisho. Alafu tukimaliza tunaingia kwenye sifa kama hivi, alafu tunafanya session ya pili kama hii. So session ya kwanza nilianza kufundisha kuhusiana na nini, watakatifu wa Bwana? Nilifundisha kushanshusha. Nilifundisha nini? Kushinda mtego wa kuahirisha mambo. Namba 2, kuweza kuendelea. Tuna address haya mambo mawili, especially sasa hivi ikiwa ni mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka. I understand kwamba umeweka mipango ya mwaka huu, na moja ya vitu vinafanya mipango isitimie mara nyingi ni ile hali ya kuahirisha. Kuna watu ni wepesi sana wa kuahirisha mipango walioweka, maamuzi waliofanya. Unaamua hivi na unapofika wakati wa kuanza kufanya ulichoamua unaahirisha. Unajisikia kusogeza mbele, unajisikia kuliwekea hilo jambo wakati mwingine wa baadaye badala ya kulifanya wakati huo. Lakini upande wa pili kuna ambao wanaanza na hawawezi kumaliza walichoanza kwa sababu wanakosa nguvu ya kuendelea. So we want to be talking also kuhusiana na sio tu kuanza, lakini kuweza kuendelea. Ninaomba kadri tunavyoendelea kwa session hii ya pili, Mungu akupe neema ya kuendelea katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuendelea katika jina la Yesu. Haitoshi kuwa ni mtu unayeanza vitu, ni muhimu uwe na tabia, uwe na uwezo wa kuendelea mpaka vitu vyako vitimie. Unapaswa kuwa ni mtu ambaye ukipanga mambo yako unayafanya kama ulivyoyapanga bila kuahirisha, na ukianza hayaishii njiani. Hii ni sifa moja muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kuwa mtu mkuu. Actually, ngoja nikwambie, yeyote ambaye unamcelebrate leo, unamfurahia kama mtu mkuu kwenye nyanja yoyote ile, moja ya sifa ambazo utakuta hana, na ninakuhakikishia hilo, hana sifa ya kuahirisha mambo. Hakuna mtu huwa mkuu mwenye sifa ya kuahirisha mambo. Hakuna mtu huwa mkuu mwenye sifa ya kuishia njiani. Hamna. Kwa kama wewe unataka kujiregister kwenye list ya wakuu, ni lazima hii sifa iingie kwenye maisha yako. Sifa ya kuanza na kumaliza unachoanza. Lakini pia ukipanga kufanya kitu haukiahirishi. Go find out. Unajua kuna sifa zinafanana kwa watu wakuu wote bila kujali yuko nyanja gani. Wote wana sifa ya kuwa watu wasioahirisha mambo. Mtu anayeahirisha mambo hawezi kuzalisha chochote kwenye maisha. Mtu anayeishia njiani hawezi kuzalisha, hawezi kuivisha chochote kwenye maisha. Maisha yanataka uwe na nguvu ya kuendelea, uwe na nguvu ya kuendelea mpaka upate matokeo unayoyatafuta. Praise the Lord. Kwa kwenye session ya kwanza nilikuwa nimeanza kukuonesha hatari au hasara, is that correct? Za kuwa mtu anayeahirisha mambo. Kwanza nilikueleza vitu viwili kuhusu timing na nikaanza kuelezea hasara za kuwa mtu ambaye unaahirisha mambo. Nikakutajia jambo gani? Kama mtu talk to me now. Hivi mkizanga mnamaanisha nini? Simuongee niwasikie au mliandikaje? Kufanyaje? Jambo la kwanza tulisema unakosa neema. Neema ya majira hayo. Sasa mbona muongei? Hivi mimi ningekuwa naongea kama nyie, mngekuwa mnasinzia. Neema ya majira hayo, unakosa neema ya majira hayo kwa sababu kila majira yanakuja na neema yake. I told you Mungu anapokuagiza kufanya kitu, lile agizo limekuja na neema, limekuja na upako, limekuja na nguvu. Is that correct? Jambo la pili nikasema nini? You will be replaced. Nafasi yako Itaondolewa, apewe mtu mwingine. Mungu anataka matunda. Akiyakosa kwako, atamtafuta mwingine ambaye anaweza akazaa matunda, akampa neema ambayo alikupa wewe, akampa nafasi iliyopaswa kuwa ya kwako. Sema Mungu aepushie mbali. Praise the Lord. Namba 3, unakosa thawabu za kuwa mtu wa matokeo. Kuna thawabu za kuwa mtu wa matokeo na zinawapata tu watu wanaoanza na kumaliza mambo. Unapokuwa na sifa ya kuahirisha vitu, sifa ya kuto kumaliza mambo unayoyaanza, unakosa thawabu. Unakosa thawabu, unakosa reward, unakosa matokeo ya kuwa mtu wa matokeo. Kuna thawabu zinawapata tu watu ambao wanamaliza mambo yao. Let me explain. Yohana sura ya 15 mstari wa 2. Yohana sura ya 15 mstari wa 2. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Sema Mungu aepushie mbali. Ndio haya mambo tulikuwa tunaongea session ya kwanza, si ndio? Msikae kimya sana, mkikaa kimya sana, msikae kimya. Try to be active. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hufanya nini? Huliondoa. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi. Naomba usome hiyo sehemu ya mwisho. Na nini? You're not there. Open your Bibles. What is wrong with you people today? Mbona mko, is it hunger au ni njaa ya mfungo? Open your Bibles. Ukitajiwa hapa andiko, fungua Biblia. Yohana 15 mstari wa 2. Thank you. Let's be quick. Sema nina wepesi katika roho leo. Sina uzito katika jina la Bwana Yesu. Nina wepesi katika akili, nina wepesi katika mwili. Yohana 15 mstari wa 2, 2 3. Na kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Sema Mungu aepushie mbali. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kustawi. Bwana Yesu anasema akipata tawi linalozaa anakuwa interested kulisafisha ili lizidi kuzaa. Lile tawi linamvuta mkulima kulipa umakinifu zaidi, kulipa attention zaidi, kulisaidia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu linazaa. Ukitaka kuona msaada wa Mungu unavutwa kwenye maisha yako bila kikomo, zoea kuwa mtu wa matokeo. Jifunze kuwa mtu wa matokeo. Mungu akiona mtu anayezaa matunda, anayeleta matokeo, umakini wake unamwelekea huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu ana faida kwenye ufalme. Akiona amekupa neema kidogo na ile neema unaitumia, kipawa kidogo na kile kipawa unakitumia, amekupa fursa, amekupa biashara, amekupa kazi, whatever it is, unakitumia kile kitu na unaanza kuwa baraka kwa watu wengine, unaanza kuwa baraka kwa ufalme wa Mungu, unaanza kuwa baraka kwa jamii yako. When God sees that, he is drawn to you. Msaada wake unavutwa zaidi kwako unapokuwa mtu ambaye hauchukulii rahisi nafasi anazokupa. Manake kila tunda unalozaa linaongea mbele za Mungu kusema, hey, niko hapa, niaminiwe zaidi. Are you hearing what I'm saying? Unapokuwa mtu mwenye matokeo, yale matokeo yanaongea mbele za Mungu. Hata bila wewe kuomba, yale matokeo yanaongea mbele za Mungu kwamba hey, huyu mtu anaweza kaaminiwa zaidi kama tumempa hivi kidogo na amekuwa mwaminifu, kama tumempa hii nafasi na ameitumia, kama tumempa hii fursa na ameitumia, tumempa watu na anawatumia vizuri, tumemsaidia kumleta mahali fulani na yuko active kutumia hiyo nafasi. You see, hayo mambo yanaongea, yanamwambia Mungu tuamini zaidi, tuamini zaidi, tuamini zaidi. Meanwhile, kuna watu ni watu wa maombi mengi sana, lakini hawana matunda. Kanuni ni ile ile tu, tawi lisilozaa ukatwa. Maanake msaada wa Mungu unakatwa kulielekea hilo tawi. I'm trying to tell you, kuna namna unaweza kujihakikishia msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Iko watu wa Mungu, iko namna unaweza kujihakikishia msaada wa Mungu kwenye maisha yako. How do you do that? Make the most of every opportunity that God gives you. Make the most of it. Acha kuharibu nafasi ambazo Mungu anakupa.
Kama Mungu anakupa watu wazuri wa kimkakati, strategical relationships, anakuletea wasaidizi wa hatima na unakosa akili ya kujua kuhusiana nao, kwanza utawapoteza hao walioko. Mbili, Mungu atasitisha wasaidizi wengine wa hatima yako wasikufikie. Kwa sababu kuna watu wanaomba sana, Mungu tusaidie, tupe watu wa kusaidia. Alafu Mungu anataka kusaidia, anakuletea wasaidizi wa hatima, lakini wewe ni mtu ambaye hujui kukaa na watu, especially watu wenye nguvu. Did you know kuna akili ya kukaa na watu wenye nguvu? Did you know kuna akili ya kukaa na watu wakubwa? God is sending helpers in your way. Haujui kuhusiana nao. I have believe me when I tell you, kuletewa wasaidizi wa hatima ni rahisi kuliko kuwatunza wasaidizi wa hatima. I'm telling you. Wanaweza kuja kwa maombi, muujiza ukawaleta, lakini hawatunzwi kwa muujiza. Hawatunzwi kwa maombi peke yake. Inachukua akili ya kujua namna ya kurelate na watu ambao Mungu amewatuma kwenye maisha yako. You can't be arrogant. Hauwezi kuwa ni mtu ambaye una jeuri kwenye moyo wako, haujui kuheshimu watu, haujui kuheshimu michango ya watu kwenye maisha yako. Alafu utegemee watu ambao Mungu anawatuma kwenye maisha yako watakaa. It doesn't work like that. Wanaweza kuja kwa muujiza lakini hawatunzwi kwa muujiza, wanatunzwa kwa akili. Did you hear what Pastor said? Praise the Lord. I said hallelujah. So you see, kila tawi linalozaa Mungu anaenda kulisafisha. Can I explain that? Ukisikia Mungu analisafisha tawi, usiwaze tu Mungu analiongezea neema. Mungu analiumiza. Kwa sababu kuna wakati fulani namna ya kulitengeneza tawi inahusisha kuliumiza. Kumbuka mfano unaotolewa hapa ni wa mkulima na mimea. Ukisikia mkulima anasafisha tawi, usifikiri analimwagia maji. Matawi yanasafishwa kwa kutumia mkasi. Haleluya. Matawi yanasafishwa kwa kutumia mkasi. Manake Mungu mandusha prakatayada. Mungu akikupa hivi neema, akikutengenezea nafasi, alafu akaona umeanza kuwa mtu mwenye matokeo, hauchukulii rahisi vitu anavyokupa, unapambana kuzalisha, unapambana kuleta matokeo. Anaposema Mungu analisafisha tawi, manake anaenda kuliprune. Ndio maana ya kusafisha. Na pruning inalenga kuondoa vitu ambavyo vinalidhoofisha tawi lisiweze kuleta matokeo ya kiwango cha juu zaidi. So Mungu anaanza kupay attention kwenye maisha yako na kuangalia ni nini ambacho kama kisinge kuwekwa kwenye maisha yako ungekuwa na matokeo zaidi. So God anaanza kuangalia, anaona huyu mtu anaendelea vizuri lakini ana kiwango fulani hivi ka ujeuri. Kama kangeondoka angekuwa bora. Wewe ni mtu ambaye haushikiki, hauambiliki. I heard a man somewhere anasema mimi, anamwambia bebi wake, Bwana asifiwe. Akina mama haleluya. Hii sio red flag, sijui tuiiteje. Yaani ukiona hii, ukifika pale kwenye red mbele yake kuna nini? Ndio hii ninayokuambia, hii sio red flag. Acha, sio red flag kabisa. Yule jamaa anamwambia bebe, anamwambia bebe, anamwambia, nimemsikia mchungaji wako anajitahidi tahidi. Anajitahidi tahidi kidogo. He's not bad. Si mbaya. He's good. Anajitahidi tahidi kidogo yani. Lakini bado hawezi kuwa mchungaji wangu. Basi inawezekana labda huyu mchungaji kweli viwango havijafika. Akaharibu kabisa, akamwambia yule mwanamke wake, haleluya. Anamwambia, yani nikiangalia hili taifa hili sioni mtu anayeweza kuwa mchungaji wangu. Yani kiwango cha neema alionayo, kiwango cha ufahamu wa kiroho alionao, mafunuo alionayo, haleluya. Akiangalia taifa zima haoni mtu anayeweza kuwa mchungaji wake. Akina mama waseme amen. Hatuwezi kuambia kila kitu au? Unaelewa tafsiri yake mtu wa Mungu? Maana yake ukiingia kwenye maisha na huyo mtu, siku likitokea jambo hauna mahali pa kukimbilia.
Ashakwambia hakuna mtu anatosha kumchunga. You are in love, wait, tukuache. Safari njema. Safari njema. So things like, kuna watu wana pride. Yani kuna watu wana pride. Sasa huyo ni pride ambayo inaonekana. Kuna watu mna pride alafu pride zenu hazionekani. Ni nyie tu ndo mnaojua mna pride. Na wengine mna pride mpaka muone kama mna pride. Anakuja kuangalia nini ambacho kisingekuweko kwenye maisha ya huyu mtu angekuwa na matokeo zaidi. Did you know? Wakati mwingine akikuangalia anaona kitu cha kuondoa, sio tabia. Kitu cha kuondoa ni mtu ambaye yuko kwenye maisha yako. Anaona, anasema huyu mtu tungemuondolea huyu ambaye anaambatana naye angekuwa na matokeo zaidi. Zingatia neno kuambatana. Maanake moyo wako unampenda, moyo wako unamkubali, na ukiangaliaga future hauioni bila yeye. Na Mungu akija anasema hivi, akiangalia future yako haioni ukiwa na huyo mtu. Narudie. Mmeelewa? Kuna mtu wewe ukimwangalia hauioni future bila yeye. Alafu Mungu akikuangalia wewe haioni future ya kwako kama ukiambatana na huyo mtu. Sema kuprune. Mkasi unakuja. Mkasi ukija, Mungu anaufanya moyo yule mtu hivi pa. Akianza kuangalia hivi anaanza kuona pua yako ni kubwa kuliko kichwa. Yaani tu hivi unaona for no reason anaanza tu kuona hivi. Yaani akikuangalia hivi anaona hivi mtu anawezaje kuwa na pua kubwa kuliko kichwa? Anaanza tu kukuchukia, anaanza hatings all of the sudden for no reason. Unaingia kwenye maombi wewe sasa. Kila roho inayotaka kutufarakanisha ninaifarakanisha yenyewe. Na hiyo roho inayotaka kuwafarakanisha ni roho ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unatumia jina la Yesu kumsambaratisha nani? Mungu. Umechanganyikiwa kiasi gani wewe? Mikasi inapo prune mmea. Mimi ni mkulima. I can tell you it's no fun. Ni fun kwa anaye prune, lakini kama tungeweza kuuliza ule mmea, tungeliuza lile tawi lingekuwa linalia. Na wakati mwingine Mungu ana prune na hakwambii kwa nini ana prune. Kwa sababu haumdai chochote. Kwani wewe ndio Mungu kwamba ajieleze kwako kila saa? Anakuja tu afya, amefyeka mtu wako wa maana kabisa ambao ulikuwa unaona maisha hayawezi kwenda, amefyeka, amemuondoa. Ndo hayupo, huwezi kuamini, unashindwa kulala, unalia, unafanya, ila ndo Mungu kamuondoa. Na hajielezi chochote kwako kwamba mwanangu mpendwa, tazama mimi ndiye niliyemuondoa. No, he is quiet. Praise the Lord. Sasa ukitaka mkasi wa Mungu usije, jifunze kujipruni mwenyewe. Kwa sababu kuna teknolojia ya kujipruni mwenyewe. Bwana akikupruni utaumia. Anza tu kujipruni mwenyewe mapema. Anza kuangalia vimeo vyako. Kuna kimeo. Unajua uzuri wa maisha Bwana, wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa. Yaani mimi isingekuwa tatizo hili na hili, mimi ningekuwa sawa kwenye haka na haka, ningekuwa bora sana. Anza kushughulikia hayo maeneo sasa hivi mapema. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Ili nisipotee kwenye lengo langu, kumbuka nilikuwa nasema kwamba unapokuwa unamzalia Mungu matunda, kuna thawabu za kumzalia Mungu matunda. I have found out kwamba neema inaongezeka kwenye maisha ya mtu kwa kadri ya anavyoitumia. Fursa zinaendelea kuongezeka kwa kadri ya anavyozitumia alizonazo. Upako unaendelea kuongezeka kwa kadri ya anavyotumia upako alionao. You use what God has given you, you will see more of that in your life. Ni neema gani ambayo unaikalia badala ya kuitumia? Hautakuwa kwenye hiyo neema. Make the most of every opportunity. Make the most of every grace. Arnold, kwa nini huandiki pastor akiwa anakufundisha? Msinikalie kibosi, sawa? Tangu session imeanza na kuona umekaa tu hivyo. Don't do that. Ni tabia mbaya. Sio tabia ya Mungu na sio tabia ya watu wanaofanya vizuri kwenye maisha. Vitu muhimu vikiwa vinaongelewa, you take note. Mwambie jirani yako take notes. Una akili kiasi hicho, tunakujua. Hiyo ni jeuri. Wewe vitu vya maana haviwezi kuwa vinaongelewa, umekaa tu hivi. Wewe unajikutaga wewe nani wewe? Yaani mimi naye kuja kukufundisha nimeandika notes.
Mimi ndo anayekuja kukufundisha wewe, ila wewe unayefundishwa hautaki kutake notes, umekaa hivi. Stop that. Sio tabia nzuri, sio tabia nzuri, sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. We don't do that here. Tunaweza kuwaelewa wageni kwa sababu hawajui utaratibu wetu. We can understand. Lakini wenyeji, we don't do that. Kwa wageni ni sawa, we are not blaming you. Ila kwa wenyeji, hapana, you don't do that. Mimi ninaamini kwamba vitu ninavyoshare na wewe ni vitu vya muhimu. Au na wewe unajua ndio maana umekuja kanisani. Unajua kabisa hivi ni vya muhimu, ndio maana umekuja na ndio maana umekaa hapo unanisikiza. Write things down. Kuto ku take notes ni pride. Mkazi unatakiwa ukupitie. Mkazi unatakiwa uje ukusafishe. Praise the Lord. You want more grace, use the grace you have. Praise the Lord. So unapoahirisha mambo, unakosa neema ya kuwa mtu wa matokeo. Anza, fanya, na unavyozidi kupata matokeo ndivyo ambavyo neema inaongezwa kwenye maisha yako. Nafasi zaidi zinatengenezwa kwenye maisha yako. Thawabu hizi tunazoziongelea za kuwa mtu wa matokeo ziko pande mbili. Huo ni upande wa kutoka kwa Mungu ambao tulikuwa tutauongelea sasa hivi. Kwamba Mungu anakuongeza neema zaidi, si ndio? Mungu anakuongezea upako zaidi, anakuongezea. Hizo ni thawabu kutoka kwa Mungu. Kuna thawabu kutoka kwa watu. Mtu wa matokeo anapata matokeo. Unapokuwa ni mtu mwenye matokeo kwenye jamii yako, unapata matokeo kwenye maisha yako kutoka kwa watu. Kuna rewards kutoka kwa watu. Is that right? Mm-hmm. Thamani yako inaamuliwa na matokeo yako kwa jamii yako. Thamani yako inaamuliwa na matokeo yako kwa jamii yako. Thamani yako kwenye maisha inaamuliwa na matokeo ulionayo kwenye jamii yako. Mguso ulionao kwenye jamii yako. Naomba nikukumbushe, pesa yako usionayo mfukoni sasa hivi iko kwa watu. Haitakuja just because they love you. Ni mguso wanaopata kutoka kwako, ni matokeo wanayoyapata kwa sababu wewe upo, kwa sababu ya vitu unavyofanya, ama ni huduma unayotoa, ama ni bidhaa unazouza, ama ni chochote ambacho unafanya kwao. Unapokuwa na value kwenye maisha ya watu, wataachilia vitu vyao kuja kwako. Kazini kwako unalipwa kwa sababu ya value unayo add kwenye ofisi. Mfano rahisi kabisa huo. Siku ukiacha kuwa na value ofisini, haulipwi tena. Iko hivyo kwenye maisha. Thamani yako, yani kwa maana ya unalipwa kitu gani, nini kinakuja kwako, inaamuliwa na mguso wako kwenye jamii. Is that correct? So unapokuwa unaahirisha mambo, unajinyima nafasi ya kugusa watu wengine. Unajinyima nafasi ya kuwa na matokeo kwenye maisha ya watu wengine. Na unapojinyima hiyo nafasi, unajinyima value. Hai. Mungu anakupa fursa, kwa mfano, ya kwenda kujiendeleza kielimu. Kila fursa ya kujiboresha wewe ni fursa ya kujiongezea thamani. Is that right? Kila fursa ya kujiboresha ni fursa ya kujiongezea thamani. Kujiboresha kwa kupata elimu zaidi, kujiboresha kwa kupata ujuzi zaidi, kujiboresha kwa kutengeneza connection zaidi. Kila fursa ya kujiboresha ni fursa ya kujiongezea thamani. Usiahirishe fursa za kujiboresha. Kuna watu hivi ninavyoongea na wewe, tangu mwaka juzi mlisema mtarudi shule. Mimi hapa natakia nirudi shule. Tangu nilipoanza kuongea, nitaenda shule, nitaenda shule. Hawa hapa na kila siku nafikiri mpaka saa hizi watakuwa wamechoka. Ila mwaka huu nitaenda shule. Haleluya. Kwa sababu nimeamua kwamba sitaahirisha hili jambo. Do you know why? Kwa sababu ninajua nikienda shule zaidi nitajiongezea thamani zaidi. Tangu ulivyosema kwamba unaenda kuongeza elimu, tangu ulivyosema unaahirishaga tu, unazidi kuahirisha.
Nafasi ya kujiongezea ubora. Tafsiri yake haujiongezei thamani. Wewe ni mtu ambaye biashara yako unaifanyaga namna hii jana, leo na hata milele. Hauongezi namna yoyote, haujiboreshi kivyovyote, thamani yako inabaki pale pale. Learn new ways, learn better ways. There are always better ways of doing things. Watakatifu wa Mungu, haleluya. Is pastor making sense, eh? Unafanya nini cha kujiongezea thamani? Kwa sababu remember, thamani yako ndio itakayoamua nini kinakuja kwenye maisha yako. Praise the Lord. Tafadhali nisaidie kumwambia mwenzako jiongezee thamani. Una nafasi ya kufanikiwa. Mwambie tena jiongezee thamani. Una nafasi ya kufanikiwa. Mwambie tena jiongezee thamani. Una nafasi ya kufanikiwa. Amekusikia? Unaona hivyo ulivyomwambia? Mwakani tena utamwambia atakuwa hajajiongezea thamani. Hiyo ni shida. Mwakani usimwambie, mpige. The more lives you touch, the more money you get. It's simple. Niliwaahidi kwamba miezi 6 baadaye nitakuwa bora kuliko nilivyo leo. Ninafanya vitu vya kimakusudi. Hivi mtajuaje kama nimekuwa bora? Mnanipima? Nipimeni, sawa? Nisipokuwa miezi 6 nisipokuwa bora kuliko sasa. Nataka niongee neno gumu sana. Haya. Changamoto mojawapo ya kuwa mchungaji asiyekuwa, unakuwa na kundi lisilokuwa. Hiyo ndio changamoto ya kazi kama za kwetu. Yaani ukiwa ni mchungaji ambaye haukui, kundi lako na lenyewe halikui. Wanasema kama alivyo mchungaji ndivyo lilivyo kundi lake. Akili ya pastor ikiganda hivi, kwanza anaanza kuwa mkali mkali, kila akija hivi anakuwa mkali mkali, unashinda kuelewa, anakuwa mkali mkali, anafokafoka tu ovyo, akili imeganda. Unaona hivyo ndio inavyoenda hadi kwenye familia. Baba ambaye akili imeganda anakuwa ni mkorofi, mkali mkali. Watu wa Mungu, tuongezeni thamani mwaka huu. Tuna nafasi kwenye huu mji, tuna nafasi kwenye hili taifa, tuongezeni thamani. Learn something new. Add value to yourself. Kwenye mipango yako ya mwaka, weka mipango ya kujiongezea thamani. Usiweke tu mipango ya nataka nipate kile, nataka hiyo ni muhimu, lakini weka mipango ya kujiongezea thamani, maana yake ya kujiongezea uwezo. Kuwa na mipango ya kimakusudi ya kujiongezea uwezo. Kama ni kujifunza vitu vipya, kama ni kujizoeza kwenye maeneo fulani ambayo bado hujajizoeza, kama ni kutengeneza some sorts of relationships, panga vitu vya namna hiyo vitakavyo add value kwako wewe as a person. Usiwaze matokeo tu, waza thamani yako wewe kama mtu. Unafanya nini mwaka huu kujiongezea thamani? Unaweza kuamua kila mwezi nitakuwa nasoma kitabu kimoja tu. Kwa mtu ambaye hasomi kabisa vitabu, akianza kusoma kitabu kimoja kwa mwezi, ni namna mojawapo ya kujiongezea thamani. Ndani ya mwaka atakuwa amesoma vitabu 12, na kama alichagua vitabu vizuri vya waandishi wenye akili, kwa sababu pia shida nyingine, unaweza kusoma vitabu ambavyo ndani yake ni takataka, sio akili. Hauna time ya kusoma wewe mtu wa Mungu, upo tu. Nataka niseme look at you. Ila nimeacha. Nimeshasema. Haya basi, look at you. Muulize mwenzako unasoma kitabu gani mwezi huu? Na kuhakikishia hana jibu. Acha usimuulize, hana jibu, hana jibu. Nani amesema anasoma Biblia? Acha uhuni wewe. Biblia sio ya kuulizwa unasoma kitabu gani mwezi huu, kwa sababu hiyo ni ya milele, ni ya kila siku, ya kila saa.
No, seriously, muulize mwenzako unasoma kitabu gani mwezi huu? Unasoma kitabu gani wewe? Hana. Kuna mambo ya kusoma vitabu tena? Hausomi kwa sababu ushamaliza shule eti. Na anasoma tenzi, eti tenzi ni kitabu. Ila wewe. Praise the Lord. I've told you many times, eh? Haulipwi kwa kugundua matatizo, unalipwa kwa kutatua matatizo. Jiongezee uwezo wa kutatua matatizo mwaka huu. Lazima uwe na mikakati ya kusema hivi, mimi uwezo wangu wa kutatua matatizo ninauongezaje? Hiyo ndo mipango ya ukuaji. You know why? Hakuna ukuaji kwenye maisha yako ambao unatokea accidentally. Ukuaji wa akili yako lazima kuwe na mipango ya kukuza akili yako. Ukuaji kwenye biashara, ukuaji kwenye elimu, whatever way unachagua kukua, lazima iwe intentional, kuwe na plan ya growth. Na usiahirishe. Unapoiahirisha, unaahirisha kujiongezea thamani. Na unapojiahirishia kujiongezea thamani, unaahirisha mema kuingia kwenye maisha yako. Is that okay now? Namba ngapi inakuwa? Namba 4, right? Namba 4. Tunaongelea hasara za kuahirisha mambo, right? Namba 4, inawagharimu watu wengine. Haikugharimu wewe peke yako. Inawaathiri watu wengine, inawakwamisha watu wengine. Naomba nikukumbushe kwamba hatima za watu wengi sana zimefungamanishwa na mafanikio yako. It's important you remember that. Hatima za watu wengi sana, maisha ya watu wengi sana yataamuliwa na mafanikio yako wewe. Kila unapodelay kufanikiwa, sio wewe tu unayeathirika, wengine pia ambao maisha yao yanategemea hatua zako ili na wao wawe bora, unawakwamisha. Ninaweza kusema ni ukatili kuishi maisha ya kizembe na kufeli kwa makusudi. Ni ukatili. Ni ukatili kabisa kuishi maisha ya uzembe na kufeli kwa makusudi. Ni ukatili. Kwa nini? Unakatili maisha ya wengine. Kuna watu ili wao waende mbele, wanakutegemea wewe uende mbele. Isn't that true? Kwa mfano, kuna mtu unamsomesha leo na unamsomesha aina ya shule unayomsomesha kwa sababu ya aina ya kipato ulichonacho. Kipato chako kinapoongezeka, haiwi nafuu kwako tu, inakuwa nafuu kwa watu wengine pia ambao maisha yao yanategemea kipato chako. Watu wa Mungu, ndio maana tunapopambania maisha yetu tunatakiwa tuwe violent na tuwe aggressive sana. Hata tunapoomba tunatakiwa tuombe kwa nguvu sana, kwa sababu tunajua hatua ambazo Mungu anatupa sio kwa ajili yetu peke yetu, ni kwa ajili ya watu wengine pia. I've told you, mtu wa Mungu, unapokuwa unaomba jizoeze kutumia haya maneno. Mwambie Mungu, si tu kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya watu wengine, nifanikishe, nipe hatua, niongeze, nizidishe kwa ajili ya watu wengine ambao maisha yao yanategemea hatua zangu. Haso zangu zisiniache bila matokeo, jitihada zangu zisiniache bila matokeo. Kwani kwa sababu kuna hatima za watu wengi sana zinategemea hatua zangu za kimafanikio. Baba, hata kama sio kwa ajili yangu, basi kwa ajili ya watu wengine nifanikishe. Na Mungu akiona uko sincere unapoomba hayo maombi, believe me, msaada wake hautakoma kwenye maisha yako. Father, anoint me some more. Nipe neema zaidi, nipe upako zaidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wanauhitaji utumishi nilionao. Nikibaki kwenye hiki kiwango sitaweza kuwasaidia zaidi. Help increase me, niongezee neema, niongezee upako. Hayo ni maombi. Mfanyabiashara, pray some more. Mtu wa kwenye ajira, pray some more. Mwanafunzi, pray some more. Hallelujah. Watu wa Mungu, ni ukatili kuishi maisha yasiyokuwa na matokeo. Ni ukatili kugoma kukua. Unawakatili watu wengine, unawaumiza watu wengine. Don't be selfish. Usiwaze wewe tu, usifikiri wewe tu, fikiri watu wako.
You see, kama ule wimbo wako ungekuwa umetoka sasa hivi ungekuwa unabariki watu huko mtaani. Tungekuwa tunauimba makanisani. You understand that? Kwa tunakosa nyimbo nzuri leo ambazo zingetufaa kwa sababu wewe hujatoa wimbo ambao Mungu alishakupa muda mrefu. Hivi kwa nini narudia hili jambo leo? Waimbaji, mna nini na mimi? Au mimi nina nini nanyi? Au sisi tuna nini na sisi wenyewe? Au haleluya. Kitabu ambacho ulipata wazo la kukiandika tangu mwaka 1654 mpaka leo hujaandika, unajua kingekuwa kinabariki watu wangapi saizi? Maisha ya watu wangapi yangekuwa bora kwa sababu wamepata kitabu ulichokiandika wewe? Ile idea ya biashara kama ungeianza, unajua ungekuwa wapi sasa? Na ni watu wangapi wangenufaishwa na hiyo idea? Unapoahirisha ahirisha mambo, unaposhindwa kuanza na kuendelea, haujikatili tu wewe, unawakatili na watu wengine. Wanafunzi, mnasikia anachowaambia? Hawataki. Hawataki. Yaani unajua hivi, kuna mtu, watu wa Mungu, kuna watu wana mizaa, kuna mtu amekuja chuo na ameambiwa kabisa tunakutegemea. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Yaani amekalishwa kabla hajaondoka, amekalishwa kwanza, wamefanya maombi ya siku 3 kama familia. Wanamtuma chuo. Kuna tofauti ya kumpeleka mtoto chuo na kutumwa. Kuna watu wametumwa chuo kama waokozi. Wangejua mizaa unayoifanya huku. Wangejua kwamba mchungaji wako akiwa anaongea mambo ya akili, wewe unaangalia feni. Unawaza hivi feni. Hivi huku ndani kuna nini? Nini kinafanyaga feni inazunguka? Na kwa nini hivi hilo neno la katikati hapo ni nini? Mbona ametumwa huyo? Praise the Lord. Nisaidie kumwambia mwenzako, kwa ajili yangu fanikiwa vizuri. Kuna mtu ukimkuta anafanya uzembe unamzaba vibao. Alafu akikuuliza kwa nini, unamwambia unanikwamisha. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. I hope mambo naongea na wewe yana make sense, right? Acha kuahirisha. Inaathiri watu wengine wengi. Kataa hayo maisha. Sema nitaanza mwaka huu. Nitaendelea na nitamaliza. Sema nitaanza mwaka huu. Nitaendelea na nitamaliza. Sema tena nitaanza mwaka huu. Nitaendelea na nitamaliza. Wewe tangu umeanza kupiga ngoma unapigaga vile vile, miaka inaenda. Turu turu turu, una shida gani? Tunashindwa hata kumwabudu Mungu vizuri kwa sababu tunaogopa. Yaani tukiwaza tu aina fulani ya wimbo utasema ah, huu hauwezi. Hivi ni ushuhuda mzuri huo. Yaani tushindwe kuimba nyimbo kwa sababu tunahofia hautaziweza. Na wewe ni mpiga drum wa kanisa. Sasa unapiga ngoma mpaka unawa challenge watu, unawaambia hivi tutaimba hizi nyimbo kila siku mpaka lini? Let bring some new songs. Tupige ma rock music humu ndani. Wewe unaimbia tu nyimbo za Kinyakyusa za kule ndani, ukipewa wimbo wa Kiingereza unapotea. Watu wa Mungu, nyimbo za Kiingereza zina namna yake. Oh, zina namna yake. Haujifunzi chochote kuimba nyimbo za Kiingereza. Wewe huko tu unajua zile nyimbo za Women of Faith, Don Moen, amnitajie, nitajieni Ron Keno, wale wa zamani zamani ndio. Above all power. Look at you, look at you. Hauna unachojua. Na wewe ni mwimbaji ujue. Yaani tukikupa hapa wimbo recent ambao una miezi mitatu. Hivi unajua miezi mitatu sio hata recent. Hauna unachojua mtu wa Mungu. Yaani kuna watu nyimbo pekee ni waimbaji, ila nyimbo pekee wanazozijua ni ambazo wanafanya mazoezi huku ndani. Mtu anaimbisha wimbo wa Kiingereza unamsikia kabisa Unyakyusa huu. Hutaki kutrain. Unanipigia?
Aya, ninakwenda kuaibika sasa, naomba mnisikilize. Above all power. Msivyonipenda. Mimi niaibike, niko kwenye screen kabisa live. Sitaki. Praise the Lord. Ila wewe mwana, bora mimi ninaogopa. Wewe mwana unajiamini, unajua kabisa unaharibu, lakini yani ujali, yani crucified, crucified. Sawa? Ndio crucified. Kulusi. Kwenye Kiswahili ukichanganya R na L tutakuelewa. Ila kwenye Kiingereza tutacheka tukiwa tunaimba. Napita kwa amani, kama nimekukanyaga naomba unisamee. Mimi ni mwanadamu. Kwa nini watu wanaahirisha mambo? Nimegundua kwamba siwezi kufanya ile session ya namna ya kushinda procrastination. By the way, hili neno linaitwaje kwa Kiingereza? Kuahirisha mambo, kuahirisha vitu. Linaitwaje? Eh? Wahuni nyie mnamalizia tu kwenye nation pale mwisho ndio mnamalizia kwa nguvu. Nation. Nation. Procrastination. Nayo anavuja damu mdomoni, ashanga hata ulimi. Kwa nini watu wanaahirisha sana mambo? Jambo la kwanza, kuona haupo tayari. Kwa nini watu wanaahirisha sana vitu? Kwa nini watu wanaahirisha sana mambo? Kitu cha kwanza kinachosababisha watu waahirishe sana vitu ni kule kuona kwamba hawako tayari. Praise the Lord. Is Pastor talking good today? Sema mimi siahirishi mambo. Kuona hatupo tayari. Kuna watu wakati wa kuanza kitu ukifika lazima aahirishe. Kwa nini? Anaona hayuko tayari. Na inawezekana ni kweli hauko tayari. I want you to remember kwamba kukosekana kwa huko utayari ni kwa sababu haukujiandaa. Watu wa Mungu, watu wengi muda wao wa kufanya vitu ukifika wanajiona hawako tayari kuanza. Kwa nini? Wakati walipopaswa kujiandaa kwa ajili ya huo wakati hawakuwa wanajiandaa. Weka nguvu kwenye maandalizi. Maandalizi yatakuleta mahali pa utayari. Wewe unajijua utafanya biashara ila hauna maandalizi yoyote ya kibiashara. Kwako wewe unaamini kwamba biashara itaanza siku ukipata mtaji. Na kuna watu watakusaidia kujua kwamba biashara is not so much of mtaji wa hela kwanza. Kwa sababu unaweza ukapata hela alafu isifanikiwe mikononi mwako. Kuna maandalizi mengi kabla mtaji haujaingia mikononi mwako, hata hauhangaiki nayo. Haujifunzi chochote kuhusu biashara. Kujifunza kwa maana ya nadharia, kwa elimu, lakini pia kujifunza kivitendo kwa kuobserve watu wanafanyaje, kwa kufanya nao, kwa kufanya chini yao, ili uweze kujifunza. Hamna maandalizi. Unapokosa kujiandaa, wakati wako ukifika hautakuwa tayari. Kuna watu wanaweza kuwa hapa ndani na Mungu amewasemesha kwamba baadaye watakuwa wachungaji, lakini mpaka hivi tunavyoongea na yeye anakujaga kama muumini wa kawaida tu, anasikiliza, anaondoka. Meanwhile huyu mtu alitakiwa kujitia chini ya training mahususi kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya majira yake. Wakati ukifika, you will not be ready. You will not. Hautakuwa tayari kwa mambo ambayo hukujiandaa nayo. Usifanye mchezo na wakati wako wa maandalizi. Are you getting what I'm saying? Sasa hivi hapa napoongea na wewe kuna vitu unatakiwa kuwa unajiandaa kwa ajili ya hivyo, kwa sababu unajua vinakuja kwenye kesho yako. Hauamini kama vinakuja kesho kama haujiandai navyo leo. Hauamini. Imani juu ya mema ya kesho ni maandalizi ya hayo mema unayoyafanya leo. We should look at you and find you preparing for what is coming next.
Mimi nitakuwa mtu mkuu. Haiko kwenye maneno. Tukuone una maisha ambayo ni maandalizi ya huo ukuu ambao unausema. Haiko kwenye maneno. Anybody can say anything. Kuna kiwango cha hofu kinaondolewa na maandalizi mazuri. When you're well prepared, you are less afraid. Kuna kiwango cha hofu kinaondolewa na maandalizi mazuri. Are you prepared for marriage? Au ndoa haihitaji maandalizi yetu? Mke mwema kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Ninaye Bwana, ninaye mke mwema. Hongera mtumishi. Kwa ndio basi, you're not prepared. You're not preparing. Hivi unajua ni dhambi kiasi gani kwenda kuzaa watoto ambao hujajiandaa kuwaleta duniani? Nikuache? Sikuachi, naenda wapi? I'm your pastor. Unajua kabisa utaolewa, unajua kabisa utaoa na mtazaa. Unafahamu malezi ni safari nyingine tu tofauti ambayo inahitaji uwe prepared. Haujiandai chochote, mtu wa Mungu. Haujiandai chochote, haujiandai chochote, haujiandai chochote. Na watoto wanakuja. Ishu kama za kuzaa sio ajali, lakini watoto wengi wanakuja na wanakuta hakuna maandalizi yaliyofanyika kwa ajili yao. Tunaanza kujiandaa wakishazaliwa. Sasa huyu amezaliwa tufanyeje? Hey. Mfanyeje? Mfanyeje? Mtakiwa mwanze mambo kabla. Haya basi. Ujauzito ni miezi mingapi? 9. Kuna watu mwezi wa kwanza hawana maandalizi yoyote. Kuna watu mpaka muda wa kujifungua hivi unafika, wa mama, mtu hana hela. Samahani, mnisamee, najua maisha ni magumu. Najua kabisa. Ninafahamu kabisa maisha na mambo mengi. Swala la ujauzito ni miezi mingi. Au kuna mabadiliko siku hizi mimi sifahamu. Bado ni miezi ile ile 9. Mbona muongee na mimi? Haleluya. Bado ni miezi ile ile 9. Na miezi 9 inafika haukuwa tayari kwa chochote. Miezi 9 inafika ndio unaanza kutafuta hela. Oya, niazime hela mwanangu. Mke wangu anaenda kujifungua. Miezi 9 inafika. We mbaba ni katili wewe. Tushtushwe na mambo ya ghafla, sio mambo tuliyoyaona kabisa kwamba yanakuja. Yasitushtue, yatukute tuko tayari. Watu wa Mungu, ni moyo mzuri kuwajibika kwa ajili ya wanao wanaokuja. Ni vizuri kujiandaa, ni moyo mzuri, ni moyo wa shukurani, ni moyo wa heshima. Haya. So what I'm saying basically, I'm saying kwamba kuna kiwango cha hofu kitaondoshwa na kiwango cha maandalizi. Ukijiandaa vizuri, you're not afraid. Kuna watu hivi muda wa mke wake kujifungua unafika, hana wasiwasi kabisa, yuko relaxed. Yani actually anausubiri ufike. Kuna mwingine zikibaki wiki 3 anaanza kuchanganyikiwa. Hey, sasa, hey, sasa. You see, you have a big problem. Yours is a big problem. Kuna watu hapa mnaamini kwamba mnahitaji mitaji ili mfanye biashara. Did you know ukipimwa vizuri unaweza kaonekana kwamba hata unachohitaji kabla ya mtaji kuna mambo mengine bado hujajiandaa nayo vizuri. Ikija hela leo itapotea mikononi mwako kama maji. Kama maji. You're not ready for it. Mwambie mwenzako unajiandaa kwa ajili ya nini? Hata kama kuna ambayo umeshafika, kuna ambayo unayaendea, si ndio? Unajiandaa kwa ajili ya nini? Muulize tena, unajiandaa kwa ajili ya nini wewe? Unajiandaa kwa ajili ya nini? Na unajiandaaje mtu wangu? Amesema umwache, usimfuatilie, si ndio? Tuko na yeye, ni ndugu yetu huyu, hatuwezi kumwacha. Ulipo tupo. Surprisingly, Mithali, Mhubiri 11 mstari wa 4. Mhubiri 11 mstari wa 4 anasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Mhubiri 11 mstari wa 4. Mwenye kuangalia upepo hatafanya nini? Hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Ngoja nikusomee kwenye Amplified Version. Anasema, he who watches the wind Waiting for all conditions to be perfect will not sow a seed. He who looks at the clouds will not reap a harvest. Kwa mara nyingine, mimi ni mkulima. Haleluya. Ninavyojivunia ukulima. Sio kama umegundua tunajivunia sana ukulima. Kule kwetu mashambani tunaanzaga kujiandaa kulima mashamba hata kabla mvua hazijanyesha. Hatusubiri zinyeshe ndo tuanze kulima. Tunaanza tu kulima. Tunajuaje zitanyesha? Tunajua tu. Tunaamini katika majira. Sasa utakuta tumeanza kulima. Maandiko yanasema ukisubiri kila kitu kiwe tayari ndo uanze kuchukua hatua, unaweza usichukue hatua milele. Kwa nini? Kwa sababu ni mara chache sana utafika mahali ambapo unasema, hapa kila kitu kiko tayari sasa kwa mimi kuanza jambo fulani. Mara nyingi utatakiwa uanze katika hali ambayo kuna baadhi ya vitu haviko tayari. Watu ambao wanasubiri kila kitu kiwe on point, kila kitu kikae mahali pake ndio waanze wanachopaswa kuanza, wanaweza wasianze milele. Start anyhow. Unakuwa tu na kiwango fulani cha maandalizi, lakini utagundua hata ungejiandaa kiasi gani, unajikuta ni kama kila wakati kuna kitu kingine lazima ujiandae tena, lazima ujiandae. Maandalizi waga hayatoshi. Ukijiandaa kiwango cha kukupa confidence ya kuanza, start. Itakuwaje? Itakuwa. Waga inakuwa tu. Ukianza, waga inakuwa. Praise the Lord. Praise the Lord. When we were starting this church, tulipokuwa tunaanza hii kanisa, hadithi hadithi. Bwana asifiwe. Basi. Nimewasomea Mhubiri 11 mstari wa 4, si ndio? Umeweza kuanza hivyo hivyo. Hautawahi kuja kuwa tayari zaidi ya ulivyo sasa hivi. Aamini eti, hawa naamini. Hautawahi kuja kuwa tayari zaidi ya ulivyo sasa hivi. Nakwambia kweli. Kila unapofikiria kwamba uko tayari, kuna kitu kingine kinaona, kumbe hiki sijajiandaa. Kumbe hautawahi kuwa tayari. Just start. Ukishajiandaa kiwango cha kutosha kukupa ujasiri wa kuanza, start. I've told you many times, haiko kwenye udogo ambao mtu anaanza nao. Iko kwenye baraka ambayo mtu anaanza nayo. Unaogopa kuanza kwa udogo ni kwa sababu hauna uhakika kama baraka ya Mungu iko juu yako na iko ndani yako. Kama una uhakika, you will start hata kama ni kwa udogo. Kwa sababu unajua naweza nikaanzia chini lakini sitaishia chini. Neema ya Mungu itanisogeza tu, itanipa hatua, itanifanikisha tu. So I'm starting anyhow kwa sababu Mungu atanikutia mahali pa uwajibikaji. Mungu atanikutia nikiwa nimechukua hatua ya kwanza. Mungu atanikuta nikiwa nimeshachukua uthubutu. I don't have all the answers, but I will start anyways. I will start anyways. Msaada wa Mungu kukute unatembea. I'm excited with what I'm sharing today. Bwana asifiwe. Msaada wa Mungu kukute unafanya nini kanisa la Bwana? Unatembea. Kwenye akili za kujenga nyumba tunasema anza tu. Utagundua kumbe una nguvu ya kumaliza. Ukienda ukaweka msingi, ule msingi utakuwa unakuita kila siku. Kwa hiyo ndio tunabaki hapa. Kwa hiyo ndio tunaishia hapa. Utaanza kujikuta akili yako yote inaelekea kwenye kukamilisha ulichoanza. If you don't start, you may not finish. Actually, there is no finishing without starting. Anza. Ukianza kitu kuna namna hivi, akili yako, nafsi yako, moyo wako na maisha yako mazima yanaanza kukuelekezea kwenye kutafuta namna ya kukimaliza hicho kitu. Sikia, mzee Edward Ngoyai. Anaitwa Ngoyai. Ni Ngoyai, mna hakika ni Ngoyai? Mzee Edward Lowassa.
Tuachane na hiyo ya katikati. Hallelujah. Tuwe safe. Mzee Edward Lowassa aliwahi kuulizwa kuhusu harakati hizi za kugombea urais ambazo unazifanya, utafanyaje kuhusiana na changamoto fulani? Akaulizwa changamoto ambayo inahusu yeye akisha kuwa rais. Bado hajawa rais, mind you, anataka kugombea. Mmeelewa watu wa Mungu? Ila anaulizwa changamoto ya itakuwaje akisha kuwa rais. Hapo kuna mambo mawili. Hili swali linataka likusaidia wewe, kama ulikuwa huna majibu uanze kutafuta majibu. Lakini pia upande wa pili linataka likuonyeshe kwamba haustahili kwa sababu hauna majibu. Mzee akasema hivi, tutalivuka hilo daraja tukishalifikia. Tutalivuka hilo daraja tukishalifikia. Maana yake sasa hivi tunachotakiwa tufanye ni kulifikia. Tukilifikia tutalivuka. Umewahi kujikuta kwenye maisha ukiangalia umbali ambao umetembea mpaka kufika hapo, hauwezi kujiruhusu ukatie tamaa hapo. Yaani unalazimika kutafuta majibu ya kuendelea mbele, kutatua changamoto zinazotokea hapo katikati, kwa sababu unaangalia umbali ambao umetoka mpaka kufika hapo. You cannot just end here. No, no. I have come from afar. Nimetembea umbali mrefu sana mpaka kufika hapa, siwezi kuishia hapa. So unaanza kujikuta majibu yanaanza kupatikana kwa sababu tu ulithubutu kuanza, kwa sababu tu umeshajikuta huko kwenye njia. Start even when you think you're not ready. Wale wenye viwanja, tuanzeni basi kujenga mwaka huu, au mnasemaje? Itika tu hata kama una kiwanja, tuanze kujenga mwaka huu. Haleluya. Tuanze kujenga, watu wa Mungu. Twendeni tukaweke msingi. Twendeni tukaweke msingi. Muogope mbaba anaweza kapiga kigeregere. Huyo mbaba ni wa kumuogopa sana. Watu wa Mungu, twendeni tukaweke msingi. Hatutashindwa kumalizia. Yaani ukishaweka msingi hivi, afu mama mwenye nyumba akaanza kukuletea za kuleta. Hata kama kilikuwa ni kitu cha kawaida tu hivi, unaanza kujisikia hasira zaidi ya ambavyo ungejisikia mwanzoni. Hivi mimi sina eneo mimi. Unaenda unajenga kachumba kako kamoja. Alafu nawaambia watu nimetoka kwangu. Kwani kwako ni nini? Yaani tafsiri ya kwangu ni nini? Jenga kachumba kamoja ile unakapimp, kanakuwa kazuri kama mbinguni. Yaani ukiingia mle ni kama umeingia kwenye mbingu yako yani. Nitakuchangia 50,000 sawa? Ah, hamna 5,000. Ya Bwana sifiwe. Anza kujenga basi tukuchangie. Sisi kanisa tunapenda kuchangia watu. Hautaamini. Kuna mtu atalishika hilo neno atasema baba akiwa madhabahuni aliahidi. Praise the Lord. Maandalizi hayatoshi. Just start. Is that okay? Kwa nini watu wanashindwa kuanza mambo? Jambo la pili ili nalielezea ndani ya dakika 3 nikiwa nimesimama hapa hapa. Wanaogopa kufeli. Kuogopa kufeli. Praise the Lord. Kuna watu wanaogopa kuanza vitu, kuthubutu kufanya vitu kwa sababu wanaogopa kufeli. Ah, nikishindwa, ah, nikifeli. Kuto kuanza na kwenyewe ni kufeli. Kutoa excuses za milele na kwenyewe ni kufeli. Kufeli sio mwisho wa maisha. Jamani, tu normalize kufeli, tu normalize kufeli. Normalize kufeli. Kufeli sio mwisho wa maisha, na kufeli haina maana kwamba wewe ni mbumbumbu. Na kufeli haina maana kwamba wewe haufai. Normalize failing. Actually, badala ya kuchukua kama vile ni kufeli, lichukulia kama vile ni darasa. Siwezi kukwambia tunajifunza mambo ngapi kwa kukosea. Tunajifunza mambo mengi sana kwa kukosea. Kuna mtu anasema I never fail, I only learn. Sema mimi I never fail, I only learn.
Sema na mimi huwaga sifeli. Ninajifunza tu. Ina make sense? Ukifeli maana yake umeshagundua kwamba mara ya pili sitaki nifanye hivi kwa sababu nikifanya hivi nafeli. Kwa badala ya kuichukulia ile kama failure, lichukulie kama nini? Darasa. Does that make sense? Unaweza usijue una nguvu kiasi gani kama kila wakati unaogopa kuanza kwa sababu unahofia kufeli. Just start. By the way, kufeli sio kufeli kama baada ya kuanguka umechagua kuinuka tena. Kunakuwa ni kufeli kama baada ya kuanguka umeamua kubaki chini milele. Try it. Wakati mwingine una neema kabisa ya kufanya kitu na kufanikiwa. Una uwezo kabisa, ila hofu zako zinakuzuia. Sio mtu wa Mungu alisema uoga wako umaskini wako. Uoga wako umaskini wako. Kama ungethubutu ungeanza kushangaa kwamba kumbe na uwezo kwenye ile eneo. Kwa sababu if you don't try utajuaje kama una uwezo kwenye ile eneo? Na hii sijui kama umegundua hii naiongea polepole sana. Eti utajueje kama una uwezo kama usipothubutu kufanya unachopaswa kufanya? Utajueje kama una uwezo nacho? Hauwezi kujua una uwezo nacho ukiwa hujaanza kufanya. You will find out after you have started. Na kama unaogopa kiasi hicho, anza tu chini. Tafuta tu biashara fulani hivi kadogo, pima neema yako ya biashara kwenye kitu kadogo. Sio unakopa hela, unaweka bondi nyumba ya babako na mamako kwenda kufanya biashara ambayo huna uhakika nayo kama utatoboa au vipi. Actually hujawahi kufanya kabisa biashara. Yaani kuna watu wanakopa mahela makubwa, hawajawahi kufanya biashara yoyote, alafu hayo mahela wanaenda kuyaweka kwenye biashara. Huyu anahitaji nabii kumwambia inawezekana kafeli. Chagua kitu kako kadogo, test grace, pima grace kwenye tu vitu tudogo. Hivi unasikia wewe mtu wa Mungu? Kama unaamini utafanikiwa kwenye biashara kubwa, anza kwanza kwenye biashara kadogo. Kokote tu kale, pimia neema hapo. Wewe hujawahi kuuza chochote, hata tu, yani hivi, hata tu hivi kuuza peni hivi kwamba ukanunue pale 500 uje uniuzie hapa buku. Hujawahi kuuza chochote kwenye maisha yako. Now that I'm thinking about it, unajua hii ni jambo la hatari. Kuna watu hawajawahi kuuza chochote kwenye maisha. When last did you sell anything to anyone? Alafu eti wewe ndio unataka ukachukua hela za mkopo. Unasikia neema ya kuanza biashara. Unasikia neema, utasikia maumivu ya kufeli muda sio mrefu. Test your grace. Nunua zako ubuyu, wauzie wanafunzi darasani. Hawataki. Haya basi, maliza chuo ukaajiriwe. Amen. Mimi kwa kweli mambo ya ubuyu sitaki. Wewe unafahamu kuna watu wanaishi kwa ubuyu hapa? Unafahamu ubuyu moja ni shilingi ngapi? Ukiuza ubuyu buku. You getting the idea? I'm saying start small, try it. Kuna mtu anasema ili kanisa leo limekuwa ni shule ya biashara au ni nini? Kwa nini? Bwana asifiwe. Tafadhali nenda ukajaribu. Hakuna hasara kwenye kujaribu. Hakuna hasara kwenye kujaribu, mtu wa Mungu. Nenda kajaribu. Anza tu, anza tu, anza tu. Pata kakitu anza, pata kakitu anza. Hakuna hasara kwenye kujaribu. Unaweza kukuta una neema ya kitu fulani alafu hauwezi kuiona ikifanya kazi kama hautajaribu. Nimerudia sana hayo maneno. Mungu akupe neema. Mwisho, kwa nini watu wanaahirisha ama wanaishia njiani? Boredom. Boredom ni nini?
Kuboeka. Wana wanasema nimeboeka. Sijisikii tu tena. Yaani ule mzuka umekata. Boredom, kuboeka. Unapoteza appetite ya jambo. The greatest threat to success is not failure, but boredom. Bwana asifiwe. Nataka nimalize kwa hili jambo kukumbusha kwamba kitu chochote kinapokuwa ni routine kina kawaida ya kuchosha. Kitu chochote kinapokuwa ni routine, kwa maana ni utaratibu unaojirudia, kipo kwenye mfumo wako wa maisha, huwa kina kawaida ya kuchosha. Unakuwa excited nacho ukikifanya mara moja mara mbili, ukishaanza kuona unatakiwa uendelee nacho wiki ya kwanza, mwezi, mwaka mzima, kinachosha. Lakini ni hizo hizo routine ndo ambazo zinajenga maisha ya watu. Hakuwezi kuwa na ujenzi kama hakuna routine, utaratibu unaojirudia rudia. Lakini changamoto ya utaratibu unaojirudia rudia ni kwamba huwa unachosha sana. Kwa hivyo watu wakiwa hapo katikati wanapoteza interest, wanapoteza appetite. Ukiwauliza wafanyabiashara watakwambia kuna siku ambazo unaamka asubuhi na haujisikii tena kufungua ofisi yako. You're bored, yani hauna tena midadi, hauna moto yani. Do you stay home kwa sababu haujisikii kwenda ofisini siku hiyo? Ni mara ngapi tumeenda kufungua ofisi tukiwa hatujisikii kufungua ofisi siku hiyo? Ni mara ngapi tumeenda kazini tukiwa hatujisikii kwenda kazini siku hiyo? Unatamani kitokee kitu, yani sijui rais tu atangaze kwamba kuna dharura, leo sio siku ya kazi. Na maisha yalivyo ya ajabu, hadi sikukuu nyingine unakuta zinazibwa tu leo tutaenda kazini, leo tutafanya kazi. Jamani, leo ni sikukuu. Unakuwa unatamani sikukuu zitokee, umechoka. Unachoka kwa nini? Kwa sababu ni routine. Ulipoajiliwa wiki ya kwanza ulikuwa na mzuka kweli wa kwenda ofisini. Unawahi hadi mlinzi anakukuta. Kitu kipya kinakuja na munkari, unakuwa na munkari nacho hivi. Ukiendelea nacho kishakuwa routine, ukifanya muda mfupi tu hivi, ushaanza kuchoka. Tofauti ya wanaoendelea na kufanikiwa na wale wasioendelea na wakafeli, tofauti ya haya makundi mawili ni kuweza kuendelea hata kama haujisikii. It's easy. Mafanikio ni thawabu, ni malipo anayopewa mtu kwa kuendelea kuwajibika hata anapokuwa hajisikii kuwajibika. Mafanikio ni thawabu, ni matokeo ambayo mtu anayapata kwa kuendelea kuwajibika, kufanya hata kama hajisikii kabisa kufanya. Huko kuendelea hata kama hujisikii ndo kunakotofautisha wanaofanikiwa na wasiofanikiwa. Kuna watu anaenda kwa kufuata hisia zake, hajisikii kufanya kazi siku hiyo hafanyi, hajisikii kuingia ofisini haingii. Lazima uweze kuishinda hiyo boredom. Lazima uwe self motivated. Kuna watu unajiona kabisa hivi umeajiriwa, lakini ni mvivu, unatega kazi. Na una bosi juu ambaye anakufokea fokea, anakuwajibisha. Alafu wewe eti unataka uache ukafungue biashara. Yaani una mtu ambaye anakusimamia, ni mkali kabisa, anakuwajibisha, lakini bado unategatega kazi. Unatoroka toroka kazini. Unataka uache kazi. Yaani ujitoe chini ya mtu anayekuangalia, ukafungue kitu kako ambacho wewe ndio bosi wa wewe mwenyewe. Utalala wewe, hautaamini. Hamna mtu wa kukuwajibisha. Haujaweza kujibosisha. Haujaweza kuwa bosi wa wewe mwenyewe. Hauwezi kujikaripia, hauwezi kujirudi. Kama uko hivyo, achana na mambo ya kuanza kitu chako. Kaajiriwe, sawa? Usemwe, ukichelewa usemwe, ukikosekana mara uandikiwe barua na HR. Ni watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wewe unaweza kweli kujisimamia wewe ukawa bosi wa wewe mwenyewe? Kama huwezi hiyo mambo, achana na biashara, utakufa. Hauwezi kujua ni mara ngapi wafanyabiashara wanarudi kwenye biashara ambazo jana wameondoka, wanajuta kwa nini walianza biashara, ila kesho wanarudi tena.
Za uso, yani unapigwa za uso mpaka unasema au mimi sio mtu wa biashara. Ila kesho unaamka tena, you go back. Wakati mwingine unapoteza tu appetite hivi. Did you know hata kuhubiri kuna wakati unapoteza mzuka wa kuhubiri? Hawataki. Si wanaona mimi, wanaamini kwamba mimi na kwa sababu mimi nahubiri masaa mengi. Huyu atakuwa anapenda sana kuhubiri. Ukweli kabisa mimi napenda kuhubiri. Yaani hivi kwa mfano hivi sijui vipi na vipi, mkiwa mnanijaza hata masaa 9 tunapiga. Ila kuna wakati hivi unajisikia kabisa hivi. Sisemi ndio leo. Sisemi kwamba ila kusema ukweli, yani kuna wakati hivi ukiwaza kwamba I'm preaching today. Kinachokutia nguvu ni kujua tu kwamba Mungu anakuangalia na watu wako wanakutegemea. Kwa hiyo inabidi tu, ila wewe kama wewe, unatamani tu siku hiyo useme leo tutamsifu tu Bwana. Ndio hiyo siku unakuja unakuta praise yuko huyu. Praise ni kama wanajuaga hivi, si kwamba hujajiandaa. Sio hapa, lakini hapa ni waaminifu. Mwambie mwenzako lazima uweze kuwa bosi wako mwenyewe. Maisha ndio yanavyotaka. Ukijiwekea mipango na hauwezi kuwa bosi wako mwenyewe, hauwezi kujisimamia, hautatoboa nayo hiyo mipango. Utaishia njiani. Umeweka mipango mingi mwaka huu, mikubwa, mizuri kabisa. Weza kujisimamia. Yaani maisha yanataka uwe na namna fulani hivi ya uroboti ndani yako. Roboti halina hisia. Roboti likiprogramiwa kwamba saa 11 tunaamka, tunajiandaa, tunakunywa chai, tunafanya nini, saa 12 tunaanza safari, saa 1 tunatakiwa tuwe ofisini. Roboti halitasema leo sijisikii, yaani lenyewe linaenda tu. Kuna wakati hivi kwenye maisha unabidi uchukue characteristics za robot. Uelewi hata una ni nini, ila ndo unaenda kazini hivyo. Yaani sina mzuka wala nini, ndo naenda kufungua biashara siku hiyo hivyo. Yaani sijisikii kwa kweli, natamani niwe niko kwenye usingizi. Lakini you have learned kujiweka kwenye njia ya maamuzi ambayo umeifanya. Thank you. Thank you. Thank you. Nafikiri tungepiga vizuri ili nipate nguvu ya kumaliza. Sawa. Sawa, sawa.